Interest, vilabu lazima tusimame pamoja. Right?
Yeah.
When it comes to commercial interest, vilabu lazima tuwe aligned. Ndio maana hivi karibuni umetuona nilikuwa na Senzo, nilikuwa na Bwana Fedha wa Yanga, tunakaa kwenye vikao maalum na Mheshimiwa Waziri na wadau mbalimbali, kwa sababu kwenye commercial interest za vilabu lazima tuwe pamoja. We're aligned, we're together. So mwezi wa 4 tulianza mchakato, mwezi wa 5 tumesaini mkataba. Tumesema ngoja tukae kimya mpaka tumalize mchakato mzima. Leo hii mwezi wa 6, leo tuna sign na tumekamilisha campaign mpya. So kwa Simba hii ni phase 2. Phase 1 ilikuwa tumeamua tunaweza. Phase 2 ni nani zaidi. Na kama club sisi tunaendeleza ujenzi wetu. Na kabla ya kujenga uwanja lazima uwe na infrastructure. Mwezi wa 12 mimi kama CEO nilisafiri, nilienda Doha. Nilikuwa na mkutano maalum pale na CAF, tumezunguka. Mwezi wa pili mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu amezunguka kaenda Uturuki kuangalia viwanja. Tumeshapata costing. Mwezi uliopita tumeshakamilisha drawings kama club. Na tunajua tukimaliza msimu tutatangaza kile ambacho Simba inaenda kujenga. Tunahitaji kukamilisha hostel zetu, tunahitaji kukamilisha our full infrastructure kabla ya kuanza ujenzi wa uwanja. Na hii program kupitia Azam TV na Azam Pay wanatuwezesha.